Ashe Yesu.
Amen. Basi Mungu akubariki mwinjilisti
Mayian Enkai olalikioroni
pamoja na kiongozi wa ibada ya siku ya leo
olarikoni lenchola lena olong
kwa sababu ya kuongoza vizuri.
tenkaraki itoriko iyie esidai, etamayianaki yiok pii, etaa enemayianata, kitodua engolon Enkai netamayianaki sii yiok.
Tumebarikiwa kabisa, imekuwa ibada ya baraka. Tumehisi nguvu za Mungu, tumehisi kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Basi mchana wa leo na mimi nimeokoka na mfurahia Mungu kwa sababu ya kuniokoa na kupata nafasi pia kama hii ya kusimama na kuzungumza neno la Mungu.
Etajoki sinye tena olong etishipakine Enkai tenkaraki itajeuo netum erishata nijo ena peelo aitashe nelo airo ororei le Nkai.
Si jambo la kawaida, lakini ni imemgharimu Mungu.
Mee embae e kawaida kake enkaina Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Kwa hivyo mchana wa leo nataka nikutie moyo mtu wa Mungu,
Ayieu naitagol tena dama oltung'ani le Nkai.
na wewe ambao umepata nafasi ya kuja katika nyumba ya Mungu mchana wa leo,
Ore iyie onoto erishata alotu enkolong e taata enkaji Enkai,
nataka nikwambie huu mwaka wa 2021
ayieu najoki ore ele ari loo 2021
hautafanana na mwaka wa 2020.
mitoki anyaanyukie olari otulusoyie.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Nataka ujiandae vizuri, maana huu ni mwaka wetu wa kuinuliwa,
Ayieu nirrerrena amu olari ele oilepunyeki iyiook.
ni mwaka wetu wa kwenda mbali.
Olari likipuoyie enelakua.
Hata kama labda hali inaonekana kwamba sio nzuri bado,
Ata enake elio toonkonyek ajo mee olari sidai.
inawezekana labda unaona kwamba labda kuna mambo bado hayaja vizuri,
Ebaiki netii imbaa neitu epuo esidai.
lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, ujiandae kwa sababu mwaka huu
Kake ayieu najoki oltung'ani le Nkai, terrenai amu ore ele ari naa olari lemirisho.
wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo,
Enisum embuku enkiterunoto
Biblia inasema ya kwamba
nejo ororei le Nkai,
baada ya Ibrahimu kufa,
ore ake pee Ibrahim, ore Isaka
Isaka akaenda kuvifukua vile visima
nelo atur lelo shorroi
ambavyo Wafilisti walivifunika wakati wa baba yake Ibrahimu.
ootunuka apa ilarruok tina kata apa.
Wakaomba na Mungu akawapa ufunuo, na wakajua ya kwamba mateso wanayopata na shida wanazopata ni kwa sababu ya maji yanayozaa mapooza katika nchi yao.
Neomon Enkai nisho Enkai embolokinoto neyiolou ajo nepuo atum aajo ore enkare enare naokito naa ninye nagira aitayu irkipirot.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakamwambia mtumishi wa Mungu Elisha kwamba maji yanazaa mapooza.
Metamayiana enkarna e Yesu. Nejoki osinka le Nkai ore ena are naa ninye nagira ayau irkipirot.
Na mtumishi wa Mungu akanena neno la kinabii kwamba kuanzia leo hayo maji yamepona.
Nelo osinka le Nkai ajo ore ina are aishiunye taata.
Nataka kukwambia kwamba kuna vitu vimepona katika maisha yako mwaka huu.
Ayieu najoki ketii ntokitin naapuo aishiu tele ari oltung'ani le Nkai.
Kuna mambo ambayo yamepona na kuna mambo ambayo yamepona kabisa katika maisha yako.
Etii imbaa naapuo aishiu naa kishiu pii tele ari.
Kuna hali ambazo zimekuwa zikikutesa, kuna hali ambazo zimekuwa zikikuhangaisha, kuna hali ambazo zimekuwa zikikuvuta nyuma, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, mwaka huu wa 2021 unaenda kuwa mwaka wa historia katika maisha yako.
Ayieu najoki oltung'ani le Nkai ore ele ari loo 2021 ekeeku olari lemayianata.
Lazima umwamini Mungu kwa uponyaji.
Shomo ruko Enkai torkishiunoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Katika hali uliye nayo, muamini Mungu kwa kiwango kikubwa ili Mungu alete kuleta uponyaji katika maisha yako.
Tempukunoto niata, iruko akeyie Enkai amu kailo alo aipang tina pukunoto.
Kuna hali ambayo inakutesa na inakurudisha nyuma,
Etii embae naa ekigira ashu siadi.
lakini muamini Mungu mwaka huu ili Mungu aweze kuleta uponyaji katika maisha yako.
Kake iruko Enkai tele ari peelo Enkai ayau orkishiunye tiatua enkishui ino.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Nataka nisome andiko lingine, mlango wa pili kitabu cha Mwanzo, Mwanzo wa pili mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza.
Ayieu nalo aisum likae rorei.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Elisha alitoka Gilgali pamoja na Eliya. Elisha akamwambia Eliya, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana manabii walikuweko huko Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kwamba Bwana anamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako tena? Akasema, najua, nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Huu ni mwaka wa kuambia watu wanyamaze, waachane na maisha yako.
Olari lijoki iltung'anak entikirata pee mitoki asuj enkishui ino.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Huu ni mwaka wa kuambia watu wakae mbali, waachane na wewe.
Olari lijokinye iltung'anak entalamaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Ni mwaka wa kwenda mbali. Kwa hivyo ni mwaka ambao unahitaji watu kuwa serious. Ni mwaka ambao unahitaji watu ambao wanamaanisha kwa kiwango cha juu sana. Maana ukiwa mtu wa kawaida tutakuacha mpendwa.
Neeku naa ekeyieuni nilo aaku oltung'ani otumata nabo amu teninchelewa naa eking'uaa iyie.
Bwana, ni mwaka ambaye hutaki mzaa. Ni mwaka ambao unataka watu ambaye wanaelewa wanafanya nini.
Olari lemeyieu enkiguana. Olari laa keyieuni iltung'anak ooyiolo ajo kainyoo eesita.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Naendelea kusoma mstari wa 4. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii walikuweko Yeriko. Wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kwamba Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Elisha akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama mbele kwa wakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu neno lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipokea, wala hukuniona hautalipokea. Kwa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na likatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wote, likawatenga wale wawili. Elisha akaona akalia, akasema. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, baba yangu! Gari la moto na farasi wa moto asimuone tena.
Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, na gari na farasi wa moto, asimuone tena. Mstari wa 13, kisha akaliokota lile vazi la Elisha lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Kisha akarudi akafua yale mavazi yake, kisha akachukua lile joo la Elisha akavaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kuzungumza hili neno kwamba huu ni mwaka wetu wa kwenda mbali katika hali ya kumwabudu Mungu.
Kayieu naimaki ore ele ari naa olikipuo aserem Enkai aapuo enelakua.
Kwa hiyo kuna vitu vinahitaji vituachie.
Keyieuni netii ntokitin nikipuo aing'uaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Ili tuweze kufikia hicho kiwango ambacho Mungu anahitaji tufike katika hali ya kumwabudu.
Pee kipuo abaya ewuei neyieu Enkai pee kipuo aserem.
Kuna vitu tunahitaji vituachie ili tuweze kufikia kwenye hiyo kiwango.
Ketii ntokitin naayieuni niking'uaa pee kitumoki aatabai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Biblia inasema walipokuwa wakiendelea mbele, Eliya na Elisha kuongea,
Nejo ororei le Nkai ore epoito dukuya egira airo,
likatokea gari la moto na farasi wa moto, vikawatenganisha wale wawili.
nepuku engarri enkima omparasini enkima, nelo aor lelo tung'anak pokira aare.
Elisha akaona Eliya akienda
Nedol Elisha Eliya eloito,
na akalia kwa uchungu, lakini ashukuriwe Mungu, maana baada ya Eliya na Elisha kuachana,
neishir temion, kake misiari Enkai enkisisa. Ore ake peeworo lelo tung'anak,
Elisha alirudi akiwa amejaa nguvu mara mbili.
neshukunye Elisha iputa engolon Enkai aigil are.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Elisha alirudi akiwa amejaa upako wa kumwabudu Mungu mara mbili zaidi ya ule aliyekuwa nao kabla Eliya hajaondoka.
Nepuku Eliya, neshukunye Eliya iputa engolon Enkai tukul.
Najua ya kwamba Mungu anaenda kutusaidia mwaka huu,
Elo Enkai aret iyiook tele ari,
na najua ya kwamba tunaenda kuinuka katika hivyo viwango vya juu,
nayiolo ajo kipuo ailepu aapuo shumata.
lakini lazima tumwamini Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi.
Lasima pee kiruk Enkai tenkadori oleng.
Nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu Askofu kwa ufupi, alafu tukapate kwenda kumalizia.
Pelo aitoomon Baba Bishop peelo aidipaki iyiook.
Hebu tukiwa katika
Ore kitii ake ina pukunoto
hali hiyo ya uwepo na utukufu wa Mungu ambao umejaa ndani ya nyumba hii,
atua enkitoo Enkai naiputa atua enaaji.
kidogo kabla sijaenda kusalimia,
Ore peno eton itu alo airoroki,
hilo neno ni nzito mno,
kiroshi ilo rorei oleng.
na neno hilo ndilo Bwana alinena nasi tukimalizia mwaka
Naa ilo rorei iroyie yiok Enkai kindipita olari
ule, mwaka uliopita wa 2020,
telde ari loo 2020.
na pia mwaka huu tumeanza, Mungu akanena nasi kwa njia nzito mno.
Ore sii tele ari kigira aiteru nirorie Enkai yiok tenkiroshi oleng.
Oh, haleluya. Niguze tena, niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once Wa kukamata kuchukua urithi wetu wa Mungu wetu.
Olari nikipuo aibung nikiya enkimira Enkai ang'.
Ni mwaka wetu wa kwenda mbali kuabudu, katika kuabudu, maana yake katika kumcha Mungu, sio nyimbo tu, katika kumcha Mungu, katika kumcha Mungu, yani uwe mwabudu halisi,
Olari nikipuo enelakua tiatua eseremare. Aapuo alo anyit Enkai mee isinkolioitin ake. Anyit Enkai tiatua iyaku olaseremani osipa, olaseremani lesipata
mwabudu wa kweli, asiye na miungu na Mungu mwingine.
nemeeta nkulie aitin nemeai.
Haleluya. My God. Rabaza. Ramama yandoroboza. Rabababusa. Tukienda kumalizia,
Ore kipoito aapuo aidip
tukiwa kwenye hiyo hali, usiondoke katika uwepo huo.
miima taa tenkiti
Laiti ungejua nini Mungu anatenda.
peyie nemutu iyiolo ajo nyoo eesita Enkai
Rudi pale kwenye kitabu ya Kutoka.
maape aashuko embuku Enaidurra.
Tuko katika hali hiyo
Kitii ake ena pukunoto.
ambayo Mungu amemtumia mtumishi wake, mtumishi wangu pia, msaidizi wangu, Mchungaji Onesimus.
Etaasishore Enkai osinka lenye, osinka lenye sii, olaretoni lai, olairritani Onesimus,
Neno hili Mungu anaendelea kuweka mkazo wa ujumbe ule nilionena mwanzo wa mwaka,
na Enkai alo aikasaki ilo rorei apa otipika tenkiterunoto.
mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka,
Enkiterunoto olari wenkidipata olari.
ile Kutoka 8, hapo ndipo Exodus chapter 8, ile Mwanzo 8, ile Mwanzo 8, sikiliza.
Enaidurra 8. Enaidurra ematua 8. Enkiterunoto 8.
By God, Ramazetelebosa. Hebu sikiliza, sikiliza, tulia sasa.
Tirring'ayu
Kama kuna unabii utatoka, utanena, utazungumza baadaye.
netii enkibon naa kirori.
Kama kuna yes, mambo yote, kama neno la hekima, neno la maarifa, neno la yote ile, tafsiri wa lugha, tunaamini hizo vipawa na karama zote, na zipo hapa, zipo hapa.
Kiyiolo nena pookin etii ene. Etii ene wueji pookin.
Sikiliza mstari wa 25, tuanze pale.
Nining'o. Orkelie 20, 25 maiteru.
Farao akamwita Musa na Haruni
Neipot Farao Musa o Aaron nejoki,
akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
enchom entaki Enkai inyi ilasarri tiatua enakop.
Hivyo ndivyo shetani anataka.
Naa ina eyieu shetani.
Yaani kule kule duniani umtolee Mungu dhabihu sadaka kule duniani kwa vitu, ikisemekana chama, ikisemekana mitambiko fulani, vitu fulani, mtolee.
Tenkop.
Hiyo anakuruhusu sana. Anasema sawa, toa, toa kwenye chama, toa kwenye hii, toa kwenye hii, sawa. Lakini kwa mambo mengine ya Mungu hakuruhusu.
Neeku kijoki ntau toonchamai tookulie tokitin kake mikincho ntaiki Enkai.
Sikiliza. Lakini kumtolea Mungu ni kazi.
Ore aitaki Enkai naa esiai.
Lakini mwaka huu lazima tuondoke hapo.
Kake ore ele ari naa ekimpang tene.
Farao akamwita Musa na Haruni akawaambia, nendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
Niipot Farao Musa o Aaron nejoki enchom entaki Enkai ilasarri tenakop.
26 Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo.
26. Nejo Musa, menarikino nikias ina.
Hatutoi sadaka zetu na madhabihu zetu Misri.
Nikintau ilasarri lang te Misri.
Hatutoi. Haitupasi kufanya hivyo.
Menarikino nikinko nejia.
Sikiliza. Haitupasi kufanya hivyo kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu
Menarikino nikinko nejia. Amu kekiyiang'aki sadaka Enkai ang'.
na hayo machukizo ya Wamisri.
Ore ina kiba Ormisri,
Je, tutachinja sadaka hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe?
ekiyieng naa lelo asarri tedukuya ninche peemear iyiok.
Maana katika kumtolea, hali ya kumtolea Mungu dhabihu na sadaka zetu sisi tuliookoka ni tofauti na Wamisri, na maana yake ni tofauti na wenye dhambi na wapagani na dini tofauti.
Tenikintaki iyiok Enkai ang' ilasarri metiu anaa dini ashu kulie kerreti.
Maana kwenye dini ni sheria, amri,
Ore dini naa nkitanapat,
Lakini kwetu tuliookoka ni hiari, ni upendo, ni ibada.
Ore iyiok teyieunoto naa eyieunoto eseremare, eseremare, eseremare teyiok.
It is a worship, ni ibada. Ninapotoa sadaka, ninapoabudu, ninapoimba, ninapofanya lolote, ninaposifu ni sadaka.
Tenaitau sadaka, tenaserem, tenarany, tenaas pooki toki, tenaisis naa olasar, akaitau tolasar,
Ninatoa dhabihu, dhabihu inayomguza Mungu.
olasar oporoo Enkai.
So Musa akamwambia haitupaswi kufanya hivyo, maana wakiona Wamisri watakavyoona jinsi utakavyotoa,
Nejoki Musa menarikino nejia, tenedol Misri enaa enikigira aitau
basi watakasirika, maana tutatoa zaidi yao, tutatoa kilicho bora, sadaka kama ile ya Abel, sio kama ya Kaini.
naa kegoro amu kintau aitalang ninche, kintau entoki sidai, esadaka nijo apa e Abel, naa enijo ena Kain, eer iyiok toosoitok.
Watatupiga mawe, watatupiga, maana dhabihu sadaka zetu tofauti, imejaa upako, imejaa mafuta.
Ore olasar, ore olasar lang niputa eilata.
Haleluya!
Haleluya.
So haitupaswi kuchinjia Bwana, kuchinja dhabihu zetu, maana itakuwa machukizo kwa Misri mbele ya macho yao.
Neeku menarikino eeku naake metisipa Enkai.
27, 27.
26.
Lakini tutakwenda safari ya siku 3
Kake kipuo elototo oonkolong'i uni
tumchinjie dhabihu Bwana Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza.
pee kintaki Enkai ang ayieng'aki enaa enaitanapa yiok.
Tutakwenda safari ya siku 3 kwenda kumwabudu Mungu kwa ibada zetu ya matoleo, ibada ya mioyo yetu, ibada ya miili yetu.
Kipuo elototo oonkolong'i uni aapuo aserem Enkai teseremare ang oonkishoorot wenooltauja lang wenooseseni lang.
Tutakwenda safari ya siku 3, sio hapa, sio hapa.
Kipuo elototo oonkolong'i mee tene, mee ene, nining'o.
Sikiliza, 28, no, hiyo na sita tu,
28, 28 ake.
26. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende
Nejo Farao, aishoo naa ntae enchom
ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani.
ipuopuo ayieng'aki Olaitoriani inyi olasar torpurkel airuko.
Sawa, nimekubali, lakini hamtakwenda mbali sana.
Nejo kake mipuopuo oleng,
Haya, niombeeni.
entoomonokoki.
Angalia, sikiliza mpagani huyu hataki kuwapa watu wa Mungu ruhusa, hataki watu waende mbali kumwabudu Mungu, hataki watu wamtolee Mungu dhabihu safi, lakini anataka maombi.
Meyieu nitaki Enkai iltasati kake eyieu enkomono.
Kama vile wanakuambia wale wapagani, Nyie nendeni tu kanisani mniombee.
Enaa enekijo njaruo. Entoomonokoki ake ntae.
Nendeni tu, shika sadaka, shika dhabihu, shika fungu la 10, lakini mniombee.
Yau sadaka nkolasa matua tomon kake entoomonokoki kake malo.
Lakini kanisa siendi. Kuabudu siwezi, siendi.
Ore eseremare malo.
Sikiliza, anawaambia sawa, nimekubali, nimewapa ruhusa, maana ametandikwa, amechapwa kwa yale mapigo 10.
Nejoki airuko aishoo ntae amu etooshoki napa oshot 10
Anawaambia nawapa ruhusa, lakini musiende mbali.
aishoo ntae kake mipuopuo enelakua, mipuopuo enelakua.
Musiende mbali. Musa akamwambia tunaenda safari, tunaenda mbali,
Nejoki kipuo enelakua oleng, mikiserem Enkai tentaani oleng.
hatuabudu Mungu kwa karibu hapa. Sasa tukasemaje? Mwaka huu ni mwaka wetu wa kwenda mbali katika kumcha na kumwabudu Mungu wetu.
Ore ele ari, olari lang likipuo anyit Enkai nikiserem Enkai.
Hallelujah.
Haleluya.
Deep in worship, far in worship.
Aapuo enelakua teseremare atua
Ndani tunaingia ndani.
nikijing tiatua.
Yaani ukiwa kazini wewe ni mwabudu.
Ore etii esiai ira olaseremani, mee isinkolioitin, maarany sidan isinkolioitin
Sio nyimbo, sio kuimba. Nyimbo ni sawa, lakini ukiimba unaimba vitu maana kuna yaliyokujaa.
nilo aiput eseremare nimba meserem Enkai Enkai aserem Enkai ino.
Ibada ya kumwabudu Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni, ibada. Ndio Yesu akamwambia yule mwanamke, Yohana 4, nikimalizia na kazia hiyo ujumbe wa mtumishi wa Mungu, na nashukuru kwa hiyo mlango wa 4, huo ndio ujumbe wa wakati huu,
Nejoki Yesu ina kitok Yohana 4 kipita kegira ake aikasaa ilo kilikuai Mathayo 4 ilo orkilikuai lena rishata
sio mbwembwe tu na vituko na nini. Na Yohana mlango wa 4
mee ntokitin ake duo. Yohana
kuanzia mstari wa ngapi? Tuanze ule mstari wa 19.
19.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii, wewe ni nabii.
Ejoki ina kitok, adolta ajo ira iyie oloiboni.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Serem apa loo papai lang tende donyio,
nanyi mwasema Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali pa tupasapo kuabudia.
Nijo nchoo Nijo sina ore Jerusalem naa ewueji nenarikino nikiseremie.
21.
21.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki,
Neoliki Yesu ajo, yeyio shomo
unikubali, unisikie, ya kwamba saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
tonyorrayieki elotu esaa nemiserem Papa tele doyio mpaka Jerusalem.
Ninyi mnamwabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho,
Kigira aserem nemiyiololo. Kake kigira aserem iyiok nikiyiolo.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amu eyieunoto Mayahudi ing'ua
Lakini saa 23, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
23. Kake etii esaa nalotu. Naa ena saa ena.
ambayo waabuduo halisi,
Ilaseremak lesipata. Ore ilaseremak lesipata
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
neserem Papa toltau tesipata.
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amu king'oru Papa king'oru iltung'anak laijo kulo ooserem.
Maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
King'oru Papa iltung'anak laijo kulo ooserem.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ore Enkai naa oltau. Ore olooserem ninye nenarikino neserem toltau o tesipata.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Ejoki ina kitok, eyiolo ajo elotu Masihi oji Kristo.
Yesu akamwambia, yeye anaendelea kusema, naye atakapokuja huyo huyo Masihi Yesu aitwaye Kristo, yeye atatufunulia mambo yote.
Ejoki Yesu ore peelotu ilo oji Kristo nejo neboloki yiok imbaa pookin.
26, Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye Kristo,
26. Ejoki Yesu, ore nanu pagira airorie ntae Kristo, nanu Masihi.
ndiye Masihi huyo ambaye atakapokuja atawafunulia everything, atawafunulia mambo yote.
Ilo lotu aboloki ntae ntokitin pookin.
So hamtaenda kuabudu tena kwenye mlima huko, kwenye mlima, hamtaenda kuabudu tena Jerusalem, kule Israel.
Mintoki aserem tende Jerusalem te Israel.
Mtamwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho, na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ore looserem Papa neserem toltau o tesipata.
Na Mungu anawatafuta waabuduo halisi, waabudu, worshipers.
Nejo naa ore Enkai naa kegira aing'oru ilaseremak laijo lelo. Ilaseremak.
Haleluya!
Haleluya.
Sio wazembe, sio watu wa kawaida, anawatafuta waabudu.
Mee iltung'anak le kawaida. Kegira aing'oru ilaseremak.
Mwabudu wa kweli halisi ni tofauti na ulimwengu na mtu wa dini.
Olaseremani osipa nepaasha. Epaasha wenkop oltung'ani lonyeki.
Amejaa Roho Mtakatifu,
Eiputa enkiyang'et
anaabudu vizuri.
Ekeserem esidai.
Yeye anamwabudu, hakuna kitu itamzuia kumwabudu Mungu.
Meeta entoki naiboori eitu eserem Enkai.
Sio upanga, sio mamlaka, sio njaa, sio uchi itamtenga.
Naa keduo olalem, mee enkitoria, mee esumash, mee masipaisho.
Atamwabudu Mungu wakati wowote.
Neserem Enkai katitin pookin.
Yuko kwa Mungu kila wakati, sio kwa sababu fulani,
Etii Enkai atua nkolong'i pookin. Mee tenkaraki sababu naje.
kwa sababu Mungu ni Mungu muumba wetu, ni Mungu mwenye nguvu, na mwisho wa mambo yote tutakwenda kwake baada ya kutoka katika dunia hii.
Tenkaraki ore Enkai naa olaitobironi lang, Enkai naata engolon. Ore enabayie naa ore enabayie nikipuo enetii ninye.
Kwa sababu ya kumpenda ni lazima ni mwabudu kwa umbali, kwa umbali.
Amu lasima naserem tiatua tenelakua.
Musa mwambie Farao,
Musa joki Farao
tutakwenda mbali, safari ya siku 3, so sio hapa karibu.
aikipuo enelakua. Elototo nkolong'i uni naa ene netaana.
So tuondoke katika hali ya kuabudu Mungu kwa kawaida,
Nikipuo aidurie ewueji e kawaida.
ya kumcha Mungu kawaida, kumtolea Mungu kawaida.
Aanyit Enkai,
Mwaka huu hebu iwe mwanzo wako mpya.
aitaki Enkai kawaida. Nchoo eeku enkiterunoto ino ng'ejuk.
Mwaka huu ni mwaka wetu wa kwenda mbali katika kumcha na kumwabudu Mungu.
Ore ele ari naa olari likipuo enelakua aanyit nikiserem Enkai.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Metamayiana Enkai.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meishori Enkai enkisisa.
Hebu punga mkono namna hii.
Lepiaki Enkai naikunaki inji.
Haleluya!
Haleluya.
Utakwenda mbali katika kumwabudu Mungu.
Ilo enelakua eseremare Enkai. Ilo aitodolu, intodolu
Utamaanisha. Maana amesema watakao mwabudu katika roho na kweli. Vitu roho yako iwe ni kabisa unamwabudu Mungu, huna kitu kingine, na iwe ni kweli kwa akili yako inakuhakikishia na dhamiri kwamba ni kweli
ilo looserem toltau lino aserem metii ai toki. Nesipa tiatua ndamunot inonok. Nekilo enkoroki aishakenoki nchere esipa.
unamwabudu Mungu peke yake, hauna kitu kingine.
Igira aserem Enkai ake openy. Miata ai toki.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Pemayian taa Enkai eshumata.